Tunapofungua mwaka mpya 2021, wengi tunalitamka neno sijambo. Tunapofungua mwaka mpya 2021, wengi tulitamka neno sijambo. Unapofungua siku unaweza kutamka neno sijambo. Paka akipigwa teke akaangukia kwenye bakuli ya maziwa, bila shaka utasema sijambo. Unaposema sijambo, inategemea upande mzuri wa mambo. Neno sijambo ni kuhesabu baraka badala ya baraa. Dunia inategemea matokeo. Usiwaambie wengine kuhusu uchungu wa kuzaa, waonyeshe mtoto, alisema mtu mmoja aitwaye Arnold Glaus. Mama aliyejifungua mtoto anaposalimiwa hujambo, akajibu sijambo, si kwamba hakuona uchungu wa kuzaa. Neno sijambo linabatilisha mtazamo chanya. Licha ya machungu kuna mtoto, licha ya miiba katika mawaridi kuna maua. Wahaya wanapompongeza mama aliyejifungua mtoto wanamwambia rudi tena, hakuna miba. Wanafunika uchungu wa kuzaa na kubeba mimba. Wanatazama maua ya kuzaliwa mtoto. Mnapofungua mwaka 2021 na wasalimia hamjambo, bila shaka mtanijibu hatujambo. Neno hatujambo linafunika huzuni, msiba, sononeko, machungu, hisia mbaya, hasara, machozi, mateso na kupoteza. Chochote unachokipoteza, mtu akikwambia hujambo au hajambo, basi huficha jambo fulani mbele yake. Neno sijambo ni neno la kuomba muujiza, kwamba pasiwepo jambo baya au tukio baya. Miujiza ipo mdomoni. Neno sijambo ni ombi la Mungu apishe mbali jambo baya. Mungu arekebishe, muumba au huishe. Neno linaumba. Nabii Elisha alimtuma mtumishi wake Gehazi akutane na mwanamke Mshunami mwenye uchungu moyoni. Alimwambia, tazama Mshunami yule anakuja, basi nenda upesi kumlaki, ukamuulize haujambo? Mumeo hajambo? Mwanao hajambo? Mwanamke akajibu hatujambo. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Falume 4:25-26. Mwanamke aliyesema hatujambo, tunaambiwa roho yake imejaa uchungu badala ya machozi ya Nabii Elisha. Tunaambiwa mtoto akapiga chafya mara 7 na mtoto akafumbua macho yake. 2 Wafalme 4:25-26. Kweli neno hatujambo linaumba. Maneno ni magari yanayoweza kutusafirisha kutoka kwenye mchanga uliovutia mpaka kwenye nyota zinazomeremeta. Alisema Mr. Robert Southers, maneno tuyatumiayo kwa uangalifu mkubwa. Hayo maneno tunayoyatumia tuyaangalie kwa uangalifu mkubwa. Kuna mume na mke ambao walikuwa wezi. Wakati mke akiwa na mimba alisema, mtoto atakayezaliwa awe mwizi kama yeye. Muda mfupi mtoto alipozaliwa, mkunga alilalamika kuwa haoni pete yake. Walipokunjua mkono wa mtoto walikuta pete ya mkunga. Mtoto aliishia anza kazi. Hadithi hiyo inatupa somo la kutumia maneno kwa uangalifu. Maneno yanaumba. Tumeona hapo kwamba mkunga alimzalisha mama yule, basi mama yule alipoteza pete yake, na ile pete ikakutwa mkononi mwa yule mtoto aliyezaliwa punde alipozaliwa. Maneno yanaumba. Neno si jambo lina naksi, mtazamo chanya. Licha ya shida, mateso, kuna mazuri. Kuna mwanaume aliyepoteza mguu katika ajali. Aliposaidiwa kupelekwa hospitali, aligundua kuwa amepoteza mguu. Aliwaambia waliomzunguka na kumuuliza, hujambo? Sijambo, namshukuru Mungu, nimepoteza mguu wenye ugonjwa wa baridi yabisi. Alikuwa na mtazamo chanya. Mwenye mtazamo hasi anasema mvua itasababisha matope. Mwenye mtazamo chanya anasema mvua itatuliza vumbi. Mwenye mtazamo hasi akiona maua aina ya waridi anasema maua yana miiba. Lakini mwenye mtazamo chanya akiona maua aina ya waridi anasema miiba ina maua. Mwenye mtazamo chanya anasema leo niko vizuri, si jambo. Mwenye mtazamo hasi anasema jana sikuhisi vizuri, nilikuwa na mambo mabaya. Mwenye mtazamo chanya anasema namshukuru Mungu niko hai. Basi mwenye mtazamo hasi anasema Nasikitika, ipo siku nitakufa. Mwenye mtazamo chanya anaona furaha katika kila changamoto. Mwenye mtazamo hasi anaona changamoto katika kila fursa atakayopewa. Neno sijambo ni sala mojawapo ya mafundisho makubwa ya Biblia, na kuwa Mungu anajibu sala, alijibu sala ya sijambo ya mwanamke Mhunani aliyepoteza mtoto wake. Sala ya sijambo ipae mbinguni kama moshi wa ubani altareni. Sala na matendo ya viambatane pamoja. Unaposema sijambo, fanya liwezekanalo pasiwepo na jambo baya na pasiwepo na figisu figisu. Kuna baba aliyekuwa anaongoza sala za familia. Alimuomba Mungu amtazame kwa jicho la huruma mjane maskini jirani yao, machozi ya huruma yatiririke kwenye shavu la mke wake. Lakini mtoto kifungua mimba hakuwa anasali. Baba yake aliposema amina, alimwendea na kumwambia, "Baba, nipe pochi yako, nitamwendea maskini huyo na kujibu sala yako mimi mwenyewe." Shiriki majibu ya sala hiyo. Wahaya wa Bukoba nchini Tanzania wana utaratibu wa kuitwa mwaka jina. Mwaka huu 2021 wameita Bagara. Maana yake ni palilia. Ukimuomba Mungu mavuno, palilia shamba. Shiriki majibu ya sala. Palilia biashara, palilia mpango na mkakati wako, palilia ndoa yako. Fanyieni kazi maneno. Si jambo ni hatujambo. Hiyo ni kujipa wewe faraja. Si jambo na hatujambo. Kufunga mwaka ni kufunga mahesabu na kufungua mahesabu. Mali bila daftari hupotea bila habari. Unaposema si jambo, funga na kufungua mahesabu. Unapofungua siku unaweza kutamka neno si jambo. Paka akipigwa teke akaangukia kwenye bakuli ya maziwa, bila shaka atasema si jambo. Unaposema si jambo, unaegemea upande mzuri wa mambo. Neno si jambo ni kuhesabu baraka badala ya balaa. Dunia inategemea matokeo. Usiwaambie wengine kuhusu uchungu wa kuzaa, waonyeshe mtoto aliyezaliwa. Mama aliyejifungua mtoto anaposalimiwa hajambo, akajibu sijambo. Si kwamba hakuna uchungu wa kuzaa. Neno sijambo linabadilishwa mtazamo chanya. Licha ya machungu kuna mtoto, licha ya mimba katika mawaridi kuna maua. Wahaya wanapopongeza mama aliyejifungua mtoto wanamwambia rudi tena, hakuna miiba. Wanafunika uchungu na kuzaa na kubeba mimba. Wanatazama maua ya kuzaliwa mtoto mnapofungua mwaka 2021. Na wasalimia hamjambo, bila shaka mnanijibu hatujambo. Neno hatujambo linafunika huzuni, msiba, sononeko, machungu, hisia mbaya, hasara, machozi, mateso na kupoteza. Neno sijambo ni neno la kuumba muujiza, kwamba pasiwepo jambo baya na tukio baya. Muujiza ipo mdomoni. Neno sijambo ni ombi la Mungu ipishe mbali jambo baya, Mungu arekebishe. Muumba auhishe. Neno linaumba. Nabii Elisha alimtuma mtumishi wake Gehazi akutane na mwanamke Mshunami mwenye uchungu moyoni. Alimwambia, tazama Mhunani yule anakuja, basi nenda upesi kumlaki, akamuulize, haujambo? Mumeo hajambo? Mwanao hajambo? Mwanamke akajibu, hatujambo. 2 Wafalme 4:25-26. Mwanamke aliyesema hatujambo, tunaambiwa roho yake imejaa uchungu. Baada ya maombezi ya Nabii Elisha, tunaambiwa mtoto akapiga chafya mara 7. Mtoto akafumbua macho yake. 2 Wafalme 4:25-26. Kweli neno hatujambo linaumba. Neno ni magari yanayoweza kutusafirisha kutoka kwenye mchanga usiovutia mpaka kwenye nyota zinazomeremeta, alisema Mr. Roberts. Maneno hayatumia kwa uangalifu. Kuna mume na mke ambao walikuwa wezi. Wakati mke akiwa na mimba alisema mtoto atakayezaliwa awe mwizi kama yeye. Muda mfupi mtoto alipozaliwa, mkunga alalamika kuwa haoni pete yake ya harusi. Walipokunjua mkono wa mtoto walikuta pete ya mtoto ile ya mkunga. Mtoto aliishia anza kazi yake. Hadithi hiyo inatupa somo la kutumia maneno kwa uangalifu. Maneno yanaumba. Neno sijambo lina aksi mtazamo chanya licha ya shida na mateso.
Kuna mazuri. Kuna mwanamume alipoteza mguu katika ajali. Aliposaidiwa kupeleka hospitali aligundua kuwa amepoteza mguu. Aliwaambia waliomzunguka na kumuuliza, hujambo? Sijambo, namshukuru Mungu, nimepoteza mguu wenye ugonjwa wa baridi yabisi. Alikuwa na mtazamo chanya. Mwenye mtazamo hasi anasema mvua itasababisha matope. Mwenye mtazamo chanya anasema mvua itatuliza vumbi. Mwenye mtazamo hasi akiona maua aina ya waridi anasema maua yana miba, lakini mwenye mtazamo chanya akiona maua hayana waridi anasema miiba ina maua. Mwenye mtazamo chanya anasema leo niko vizuri, sijambo. Mwenye mtazamo hasi anasema jana sikuhisi vizuri, nilikuwa na mambo mabaya. Mwenye mtazamo chanya anasema namshukuru Mungu niko hai. Mwenye mtazamo hasi anasema nasikitika, ipo siku nitakufa. Mwenye mtazamo chanya anaona fursa katika kila changamoto. Kwenye mtazamo hasi anaona changamoto katika kila fursa. Neno sijambo ni sala mojawapo ya mafundisho makubwa ya Biblia. Aliyepoteza mtoto wake kubwa ya Biblia ni kuwa Mungu anajibu sala. Alijibu sala ya sijambo ya mwanamke Mhunani aliyepoteza mtoto wake. Sala ya sijambo ipae mbinguni kama moshi wa ubani altareni. Sala na matendo viambatane pamoja. Unaposema sijambo, fanya uwezekano pasiwepo na jambo baya na pasiwepo na figisu figisu. Kuna baadhi iliyekuwa anaongoza sala ya familia, alimwomba Mungu amtazame kwa jicho la huruma mjane maskini jirani yao. Machozi ya huruma yakitiririka kwenye shavu la mke wake, lakini mtoto kifungua mimba hakuwa anasali wakati baba yake akisali. Aliposema amina, alimwendea kumwambia, baba, nipe pochi yako, nitamwendea maskini huyu na kujibu sala yako mimi mwenyewe. Shiriki majibu ya sala. Wahaya wa Bukoba nchini Tanzania wana utaratibu wa kuita mwaka jina jina. Mwaka huu 2021 umeitwa Bagara, yani palilia. Ukimwomba Mungu mavuno, palilia shamba, shiriki majibu ya sala, palilia biashara, palilia mipango au mikakati wako, palilia ndoa yako, yafanyie kazi maneno sijambo na hatujambo. Kufunga mwaka ni kufunga mahesabu na kufungua mahesabu, bali daftari hupotea bila habari. Mali bila daftari hupotea bila habari. Unaposema sijambo, funga na kufungua mahesabu yako. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ili ni somo ambalo nimerudia zaidi ya mara mbili ili kuwapa utaratibu na nini maana ya neno sijambo. Basi usisahau kusubscribe page yetu ili uendelee kupata darasa zaidi mbele kadri tunavyozidi kwenda mbele. Asante na karibuni.